Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla fi ula, faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni wasia huu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wale wa kwanza na kwa wale wa mwisho waliobakia. Allah jalla jalaluhu anawaambia anittaqullah, katika hii dunia mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, wale ambao tulikuwa nao katika Jumapili iliyotangulia, ambao ni wenyeji katika msikiti huu, ambao sifa yao Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha almu'minuna, hakika wamepata kufaulu wale waumini. Waumini hawa ni kina nani ambao wamekwenda kufaulu? Alladhina hum fi salatihim daimun, wale ambao kwamba katika sala zao wanadumu, yani wanapatikaniwa daima kwenye safu za sala. Hao ndio waliofaulu, kwa sababu athqalu salat ala almunafiqin, Mtume anasema sala ambazo kwamba ni ngumu, ni nzito kwa wenye sifa ya an-nifaq, salatu alfajri wa salatu al-isha, ni swala ya alfajiri na swala ya nini? Ya isha. Kwa hiyo wale wanadamu ama Waislamu waliobeba sifa ya an-nifaq, inakuwa ni tatizo kuu kwao kuweza kudumisha sala ya alfajiri na sala ya nini? Ya isha. Lakini waumini aliowatambua Allah tabaraka wa taala anasema alladhina hum fi salatihim daimun, waumini ni wale ambao katika sala zao wanadumu, yani wanabakia kwenye safu za sala mpaka ile siku wanakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa ya waumini. Kwa hiyo watukufu wa Islam, wale waliokuwepo katika Jumapili tuliokuwepo, tulizungumzia fadhailu Ramadhan wa khasaisihi, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani na hususia ambazo ziko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tukasema kwamba kila siku itakuwa tunachukua dakika 30 hadi 35 kukumbushana zile fadhail ambazo kwamba ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tupate kuzikimbilia wale ambao kwamba wako tayari kukimbilia fadhila hizo, na ili tupate kuzikumbuka wale ambao kwamba wako mbioni kujikumbusha amalu saliha ambazo zinatekelezwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili tuvune khairat, tuvune ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika hadithul qudusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema as-sawmu li wa ana ajzi bihi, hii funga ni yangu mimi na mimi ndiye nitakayelipa. Kwa hiyo hii funga Mwenyezi Mungu ameichukua ikawa ni maalum, ni ibada tena maalum ambayo kwamba hataki ushirika katika malipo na kiumbe chake chengine, kwa sababu ibada ya swala yudhaafu al-ajr, inaongezwa thawabu kwa munasibu ambao Muislamu ataenda kuiswali. Kuna mwingine anapata 5 kwa 100%, kuna mwingine anapata 20 kwa 100%, kuna mwingine anapata 50 kwa 100%, na kuna mwingine anajivunia 95 kwa 100%, na kuna mwingine anabakisha nukta moja kuingia kwenye 100 kwa 100%. Hii ni ibada sana ila 700 dhif, na inakwenda ajri kuongezwa namna hiyo mpaka kufikia 700 katika thawabu.
Lakini ibada ya funga, Mwenyezi Mungu anasema as-sawmu li, funga yoyote iwe ni funga sunna ama iwe ni funga ya fardhi kama hii ambayo tuko nayo, Allah tabaraka wa taala ameinasibisha na nafsi yake, anasema hii ni yangu mimi, haina cha 10 kwa 10, haina cha 100 kwa 100, bali funga hii yote ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa. Yeye Allah mwenyewe atajua ni malipo gani atampatia mja wake. Lima, kwa nini? Lianna al-abda, kwa sababu mja yadaa shahawatahu, anaacha matamanio yake yote, anaacha raha zake zote, anaacha kutesa kwake kote mchana mzima, kutoka 11 alfajiri mpaka saa 12 jioni. Anajilazimisha kumwepuka mke wake, anajilazimisha kuepuka vitu vyake vya halali vyote. Tunasema yadaa shahawatahu, Muislamu anaacha matamanio yake yote, wa ta'amahu, kisha anaacha na vyakula vyake vyote, liajli, kwa sababu yangu mimi Mola wake. Kwa hiyo ikiwa mtu amefunga na anahesabu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa funga hii akapate ajira, akapate malipo, Mwenyezi Mungu anatakafali, anachukua dhamana ya ibada hii kwamba ni yake yeye mwenyewe, na yeye ndiye atashughulikia ibada hiyo siku ya siku hapo Kiyama na kuwalipa wale wafungaji. Ndiyo Mtume akaendelea akisema, lisaimi farhatani, yule mwenye kufunga ana furaha mara mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ya mfungaji ni wakati anapokuwa yeye anakwenda kufuturu, ile wakati adhani inakwenda kuadhiniwa ya salatul maghrib. Muislamu wakati amekamata tende yake, amekamata chupa yake ya maji, ndani ya moyo wake kuna furaha fulani anaihisi kwa sababu ya funga aliyokwenda kuifunga na kwa sababu ya kwenda kuivunja funga yake hiyo, huku akimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema anapokwenda kufungua saumu yake mmoja wenu aseme nini? Naam, anatamka maneno haya: dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah, ya kwamba sasa imefika wakati kiu kimekatika, kiu kimeondoka, nishapiga tamara maji. Dua hii ni baada ya iftar, ama kabla ya iftar ni bismillah. Bismillah, tabda bil basmala, unaanza na bismillah, kisha ukishameza tamara maji ama tende yako moja, inakuja dua sasa. Dhahaba dhamau, kimekatika sasa, kiu kimeondoka. Wabtallat al-uruqu, na sasa koo yangu imepata unyevunyevu, sasa imeacha kuwa kavu. Wa thabata al-ajru insha Allah, na malipo yamethibiti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akipenda. Bimaana haya malipo yapo mbele ya Allah, lakini kwa mapendeleo yake nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Muislamu anakuwa baina al-khawfi war-raja, anakuwa katikati baina ya khaufu na matarajio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ibada yake imeenda kukubalika. Anakuwa na hofu isije Mwenyezi Mungu akairegesha ibada yake, na anakuwa na matarajio hasa Mwenyezi Mungu akakubalia nini? Taa yake na ibada yake. Ndio maana nasema wa thabata al-ajru insha Allah, na itakuwa sasa malipo yamethibiti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola akishapenda. Watukufu Islam, fi dakhil Ramadhan, katika mwezi huu mtukufu Ramadhan, yudhaafu Allahu alhasanat, Mwenyezi Mungu anaweka maradufu matendo mema. Matendo mema Mwenyezi Mungu anaweka na malipo mara mbili yake au mara tatu yake ama zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ibada anayotekeleza mtu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan malipo yake ni tofauti na siku zinginezo. Muislamu akisali rakaa mbili za sunna za kabilia au baadia analipwa sawasawa na ajri za sala ya faradhi ya alasiri. Yaani aliyesali rakaa mbili kabla salatu la asri, malipo ya swala hizo rakaa mbili alizosali, malipo yake ni sawasawa na ajri za sala ya faradhi ya kawaida.
Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, yudhaafu Allahu alhasanat, Mwenyezi Mungu anaongeza thawabu ya matendo mema. Wa yurfa'u darajat, na Mwenyezi Mungu ananyanyua daraja, anaongeza viwango vya malipo. Faqad jaa 'ani nabiyyin fi dhikri fadail Ramadhan, imekuja hadithi sahihi ambayo ameipokea Ibn Khuzaima kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya kutaja fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume anasema man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhair, yule atakayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote la khair ndani ya huu mwezi, atakayejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada yoyote, kwa jambo lolote la khair, kana kaman ada faridatan fima siwa, analipwa malipo kana kwamba ametekeleza ibada ya faradhi iliyokuwa nje ya mwezi mtukufu nini wa Ramadhani. Yaani ndani ya mwezi huu ukimjalia mwenzako Muislamu ukampatia tende moja, ama ukampatia chupa ya maji akafungulia saumu yake, ama ukampatia robo ya sukari, ama ukaleta tasbihat la haula wala quwwata illa billah, au Allahu akbar, au subhanallah, alhamdulillah, ukaleta vitu kama hivyo, ama ukasoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, malipo yake mtu analipwa kana kwamba ametekeleza ibada ya faradhi nje ya mwezi mtukufu nini wa Ramadhani. Waman ada faridatan, na yule atakayetekeleza ibada ya faradhi katika hii Ramadhan, kana kaman ada 70 faridatan fima siwa, anahesabiwa kana kwamba mtu huyu ametekeleza faradhi 70 zilizokuwa nje nini ya mwezi mtukufu Ramadhani. Yaani alasiri hii tuliyoiswali, badala ya kulipwa alasiri moja kwa daraja 27, unalipwa sawasawa na mtu aliyetekeleza alasiri 70 zilizokuwa nje ya mwezi mtukufu nini wa Ramadhani. Hadithun sahihun, hadithi hii ni hadithi sahihi aliyoipokea Ibn Khuzaima an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapa Mtume anatuonyesha ubora, fadhila khususi ya mwezi mtukufu nini wa Ramadhani, ya kwamba Muislamu akitekeleza sala zake tano kwa siku kutoka alfajiri yake mpaka isha yake kwa jamaa, hebu piga 70 mara 5 ni ngapi shekhe? Na 70 mara 5 ni ngapi? 350. Hiyo unahesabikana kwa siku moja umeswali sala 300 na ngapi? Na 50 za faradhi zilizokuwa nje ya nini? Ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kila swala inabebwa kwa daraja ngapi? 27, ikiwa ndani ya msikiti kwa jamaa. Sawa sawa. Kwa hiyo unapata kwamba ndani ya dakika hizi au masiku haya bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku ambayo Waislamu wafanye ightinaman, wakimbilie kwa pupa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Ramadhanu mukaffirun lima bainahu wa baina Ramadhanu akhar, na Ramadhani inafuta, ni kifutio cha yote yaliyopatikaniwa katika madhambi baina ya Ramadhani iliyoko na inayokuja, mina saghair, katika dhambi zile ndogo. Wa amma a'dhamaha, ama zile kubwa zake katika dhambi, yahtaju ila tauba, zinahitajia muislamu apige goti alete nini? Tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na afatanishe na masharti ya tauba, shurutu tauba. Ni nani atataja sharti za tauba? Kwa sababu sote ni Waislamu na sote tunafanya dhambi na sote kila siku tunatafuta msamaha kwa Allah. Nani atatajia sharti za tauba katika sisi tulio kama msikitini? Na endapo Muislamu amefanya dhambi ambalo linahitajia tauba, halifutwi na Ramadhani, unaleta sharti gani Muislamu? Nani atataja? Naam, bismillah.
Kwanza ni sharti ngapi?
Sharti ni nne.
Sharti nne. Naam shekhe, ni sawa? Sharti nne. Ndugu yetu amesema tauba inaambatanishwa na sharti nne. Kwanza mambo manne yapatikaniwe ndio tauba, mwambie Allah nisamehe. Sawa sawa? Naam, yeye kiupande wake anasema sharti za toba ni nne. Nani anampinga ama nani anamsupport? Hii ni darasa sote ya Ijumaa hii. Ndio maana inakuwa na maswali. Na nani anasupport kwamba sharti ni nne za tauba? Ama nani ana rai nyingine, ana jambo lingine kwamba labda sharti ni tatu ama ni mbili ama ni tano? Swali gumu eh? Na tukifa tunadanganywa, si ndio? Waislamu akifa anadanganywa. Tunadanganywa vipi? Yaatika malakani, wanakujia hapo kaburini malaika wawili. Fala yufzi'aka wala yurhibaka, wasikuogopeshe wasikuzuge. Si ndivyo? Talqini hiyo. Wala wanaleta talqini. Wakati mtu amezikwa pale watu wanatupa shepe za mchanga kweli kweli. Anasimama mwalimu pale au shekhe pale aliotegemewa, anawadanganya waliohudhuria mazishi na kumdanganya na maiti kwamba watakuja malaika wawili, ndiyo ni kweli, wasikuogopeshe wala wasikuzuge. Sasa hivi aingie tu askari hapo mlangoni. Tutaangalia mbele tusikize darasa hapa, sote kwa nyuma. Kama tutajiuliza, mimi nataka kwa simu mimi natoka nenda zangu. Hatujajua kafuata nini, amekuja kuswali ama amefuata nini? Tayari Muislamu yeye hayumo kwenye kesi, hayumo. Huyu ni binadamu, si ndio? Sasa je, tunaonaje wakati mtu amekufa anaambiwa kutakuja malaika hapo, usiogope? Inaingia akilini. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu anawapatia thabat walioamini, waliokuwa na imani wakatekeleza ibada katika dunia. Allah anawapatia thabat ya kauli thabit ya kusema la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwao, na pale akhira Mwenyezi Mungu anapatia msimamo pia wa kujibu maswali ya kina nani? Ya hawa malaika. Yani Allah anakupatia ushupavu, usiogope. Sasa Waislamu, ndugu yetu amesema sharti za toba ni nne, si ndio? Na tumekataa kumpinga, na pia simpingi. Kama amepata sawa, amekosa shauri yenu. Naam Sheikh, sharti ya kwanza ni gani?
Sharti ya kwanza na kama umefanyia mtu makosa, unamwendea unamuomba msamaha kwanza huyo aliye.
Naam. Naam, sharti ya kwanza, ikiwa maasi ni baina yako na ndugu yako Muislamu, ikiwa jaraimu iliyopo, dhambi lililopo liko baina yako wewe na ndugu yako Muislamu, sawa, kisha na Mwenyezi Mungu, kwanza unaanza kwa yule ndugu yako uliyomkosea, ndio utake msamaha kwa nani? Yaani wewe au mimi umemramba kisogo ndugu yangu Sheikh Miraji, sawa, umemsengenya au umemvunjia heshima yake, sawa ndugu yangu, mtaani ikawa hana tena pa kuweka uso wake, sawa, mpaka wewe umfuate Sheikh Miraji. Kwanza ndugu yangu, siku fulani, wakati fulani, mimi nilisema hii na hii na hii juu yako, brother, naomba unisamehe. Si ndivyo Sheikh? Kwanza Sheikh Miraji aseme nikusamehe lillah, kisha urudi sasa upige magoti mwambie Allah nataka msamaha wako. Sawa sawa. Hii ni sharti ya kwanza ya tauba. Sharti ya pili Sheikh.
Sharti ya pili ni kujuta.
Na sharti ya pili ya tauba. Sharti ya pili ya tauba, ili tauba yako ikubalike mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tandam, unakuwa na majuto. Unajuta juu ya dhambi uliolitekeleza. Unajisuta kwa lugha ya mtaa kwa dhambi uliolifanya. Sio Mola nisamehe, lakini kwenye moyo, ndani ya moyo kule unafurahia uovu uliofanya na unajifakhiri kwa dhambi iliyotangulia. Kwanza unakuwa na majuto, alafu ikiwa umeshakuwa na majuto ndio unakuja kufanya nini? Tauba. Sharti ya tatu,
Sharti ya tatu ndugu zangu, kuomba ule msamaha, usirudie tena huo ule msamaha. Sasa
naam, atasmimi ala adami al-auda, uwe na maazimio ya kwamba sitorejelea tena uovu huu.
Sharti ngapi hiyo? Ya tatu. Unafanya tauba lakini ndani ya moyo wako unakuwa na nia, maazimio ya kwamba mimi uovu huu sitoufanya tena. Sawa? Lakini umekuja alasiri umeleta tauba ya uzinifu ama ya uwizi ama ya uongo ama ya yoyote, lakini hapo hapo kishatoka ushatumana SMS, tukutane baada ya magharibi, alasiri omba tauba, lakini baada ya magharibi mkufanya nini? Tukutane tena. Ama kile kibada sasa kisharejeshwa nyumbani, ama wewe umetoka kwenye room ulikuwa mkiishi, umeenda kwa beste, unakaa kwa rafiki yako mpaka Ramadhani iishe. Yule mchepuko yuko pale kwenye room yenu, unamtumia na M-Pesa tu futari yake, unatuma na M-Pesa, wewe uendi, umeshakuwa mcha Mungu. Ramadhani ikiisha unaenda ukalipe rent, mnaendelea. Atasmim ala adam ay ala auda. Muislamu akishaleta tauba awe na maazimio kwamba hatorudia tena uovu aliokuwa nao. Hiyo ni ya tatu, si ndio? Naam.
Ya nne kuleta istighfar.
Ya nne kuleta istighfar. Mimi nitasema sharti za tauba ni tatu kama sikosei. Tatu. Sharti tatu, ikiwa ile ya kwanza tumetangulia nayo ya kwamba ikiwa haki ama dhambi inafungamana na ndugu yako Muislamu, kwanza umfate yeye ukamtake msamaha kwa aibu uliomtia na kwa sengenyo uliomfanyia, kwanza umrudiane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, uweke maazimio kwamba hautarejelea uovu uliokuwa ukiufanya. Ya tatu, uwe na majuto, ndio ulete istighfar. Kwa hivyo istighfar tayari ndio msamaha wenyewe unaoleta. Sharti ni hizo tatu katika kitabu Riyadhus Salihin, si ndio Sheikh? Haya, sharti ni tatu. Bismillah. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao mukaffirun lima bainahu wa baina Ramadhan al-akhar. Ramadhani hii inafuta madhambi yaliyopo hadi Ramadhani nyingine. Mina dhunub, katika madhambi. Mtume amesema as-salawatu al-khamsu, sala tano, wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa hadi Ijumaa, yani sala tano za kila siku na Ijumaa hadi Ijumaa, waramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani iliyokuwepo hadi Ramadhani nyingine inayokuja tukiwa tuko hai. Mukaffiratun ni vifutio, yani sala tano na Ijumaa hadi Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Mukaffiratun lima bainahum, inafuta yale yaliyokuwepo baina yake, bimaana alfajiri mpaka adhuhuri. Dakika hizi za alfajiri kuingia adhuhuri, masaa hayo matano hapo katikati. Ukitenda uovu katika kuanzia baada ya alfajiri mpaka kuingia adhuhuri, uovu ule unafutwa hapo katikati kwa hizo saa mbili. Kisha adhuhuri mpaka alasiri unafutwa uovu katikati. Alasiri mpaka magharibi unafutwa uovu katikati. Magharibi mpaka isha uovu katikati. Isha mpaka alfajiri uovu katikati. As-salawatu al-khams wal jum'atu ila jum'a, kisha Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, bimaana Ijumaa iliyotangulia hadi Ijumaa inayokuja, madhambi hapa katikati yote yanapanguswa na Ijumaa hizo. Na Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani hii mpaka nyingine, madhambi yote madogo madogo yanafutwa na ibada hizo. Tunasema idha jtunibatil kabaira, itakapokuwa Muislamu amejiepusha na zile dhambi kubwa. Dhambi kubwa ya kwanza ni shirk, kisha inakuja asihru, kisha inakuja kadhfu muhsanat ghafilat, kisha inakuja nini? Naam, tunasema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza. Dhambi saba zinazoangamiza ni gani? Shirk, sihr, qadhfu almuhsanat, alfiraru min azahaf, kisha naam,
Katlu nafsi.
qatlu nafs, kisha Waislamu mnashangaza. Ikiwa hizi saba mubiqat hatuzijui, bimaana tunazifanya tusijue, si ndio? Zinamaanisha na kwanza ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha asihru, uchawi, kisha qadhfu almuhsanati alghafilat, kumzushia mwanamke wa kiumini aliyejihifadhi kwa tuhma ya zinaa, sawa. Alfiraru min azahf, kukimbia zita za jihad. Ngapi hiyo? Tano, eh? Kisha qatlu nafs, kuua nafsi ambayo haifai kuuawa. Ngapi hiyo? Sita, si ndio? Ya tano, ya saba, aklu mali yatim, arriba au aklu mali yatim. Na baina ya riba na kula mali ya yatima ni gani inaingia hapo? Na aklu mali yatim, kula mali ya yatima. Kula mali ya nini? Ya yatima. Dhambi saba zilifanya nini? Kuangamiza. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Muislamu anasamehewa dhambi zake zile ndogo ndogo zote, akiwa amejiepusha na zile dhambi kubwa ambazo zinahitajia tauba na zinahitajia hadi shar'i, zina ahadi ya kufanyiwa iqab unapozitekeleza dhambi hizo. Ikiwa kuna dhambi linahitajia viboko ama ukatwa kichwa, hiyo dhambi kubwa. Ama inastahiki moto, hiyo dhambi kubwa. Ama zile saba zilizotajwa ambazo zenye kuangamiza. Kwa hiyo mtukufu Muislamu, nikimalizia, pamoja kwamba ahadi yetu ilikuwa ni kila siku tubebe ukurasa mmoja, lakini leo tumezungumzia nusu ya ukurasa. Nikimalizia, anasema wasaumu jannatun wa waqayatun minan nar, na funga hii tunayoifunga ni kinga na ni kizuizi ambacho kinatuzuia sisi kuingia wapi? Motoni. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, asaumu jannatun, kwamba hii funga mnaofunga Waislamu ni kinga, yustajannu biha alabdu, ambayo kinga hiyo inamkinga mja minan nari, kutokamana na nini? Na moto. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad. Kwa watukufu Islam, miongoni mwa ubora wa somo ya Ramadhani au ubora wa funga ni kwamba kwanza hiyo ni ngao, ni kinga inayomdefend mtu, inayomkinga Muislamu kuingia wapi? Motoni. Tulifahamu hilo. Kwa hiyo Muislamu akifunga afunge kwa roho safi, afunge kwa nia safi, akifahamu kwamba ajili yake ni kubwa mno, na akifahamu kwamba anapata kinga baina yake na nini? Na moto wa Jahannam. Allah tulinde nao. Kwa hayo mengi au machache, Mwenyezi Mungu aturuzuku tauba, atusamehe dhambi zetu ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na atukubalie ibada zetu zote ikiwemo ibada ya funga, na atupe himma ya kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atupe moyo wa kuyafikiria matendo mema na kuyawaza na kuyachoma matendo hayo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.